Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'alhu multabisan alayna fanadhillu. Ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na vikao vyetu kwa dakika chache baada ya swala ya dhuhuri kukumbushana mambo ambayo yanahusiana na dini yetu, na tunatumia kitabu hapa chenye kurasa chache kabisa, Alhauru Ba'da al-Kaur, ambapo tushazungumza sana nini maana haur ba'da al-kaur na asili ya neno hili. Asili ya neno hili ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, Allahumma inni a'udhu bika min al-hauri ba'da al-kaur, E Mwenyezi Mungu, mimi ninajilinda kwako kutokana na kurejea nyuma baada kuwa tayari nishasonga mbele. Kwa hiyo hili tushalizungumza sana, na leo tunaendelea kuzitaja asbabu, sababu ambazo zinapelekea mtu kurudi nyuma baada ya kuwa kishasonga mbele katika ibada, yuko mbali katika utiifu, yuko mbali katika uchamungu, yuko mbali, lakini mbona anaanza kurudi kidogo kidogo nyuma? Inakuwaje kuwaje? Kwa nini anarudi nyuma hivi? Na mtu akijiacha hivyo, manake ategemee kumalizika moja kwa moja. Kwa hiyo ukisha kujiona, unatakiwa uanze kujitibu, ujiweke sawa ili mambo yaende vile inavyotakiwa. Na katika kitabu hichi zimetajwa sababu tano. Katika hizo tano tushazifafanua tatu. Leo inshallah tunaingia nne. Na sababu ya kwanza ilikuwa dhaifu imani, udhaifu wa imani inasababisha mtu kurejea nyuma baada ya kuwa kishasonga mbele. Sababu ya pili, ibtiadu anil ajwa'il imaniya, mtu kujitenga na mazingira ya kiimani. Anasema mie wale sikai nao, na watu hao akikaa nao manake imani yake itamzidisha, anaenda kukaa na watu waovu, bila shaka imani yake itapungua na matendo yake yatapungua kasi yake. Lakini sababu ya tatu, dhaghtul bi'a walwasit alladhi yaishu fihi almuslim almultazim, shindikizo la mazingira na jamii ambayo anaishi muumini Muislamu ambaye amejilazimisha kufuata dini. Kwa hiyo inakushindikiza, inakusababishia manake usisonge mbele baada ya kuwa tayari wewe ushafika mbali kabisa. Na ndio maana kuna ile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake, wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, siku ambayo mtu atauma kidole chake kuonyesha majuto. Fayaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, asema laiti ingelifuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mimi laiti nisingelimfanya fulani kuwa ndiyo kipenzi changu, rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza kabisa na utajo wa Mwenyezi Mungu uliponijia. Kwa hiyo mazingira unakuja kukuta yanakuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa wewe mstari wa mbele. Ndio wengine wanasema sasa bwana wewe kama una swali swali sana hapa bwana wewe usije. Wewe kama bwana wewe unashiriki maswali fulani ya kheri kheri bwana hapa wewe usije, maana wewe utakuja kutuletea tena, utaanza kusema qala Allahu Ta'ala qala Rasulullah, na mambo hayo hatutaki. Kwa hiyo watu kama hawa watakuharibia kabisa akhera yako na dunia yako. Lakini la nne ambalo inshallah talizungumza kidogo leo, dhaifu tarbiyati adhatiya, udhaifu wa wewe mwenyewe kujilea. Wewe mwenyewe unatakiwa ujilee. La mwisho alistihanatu bidhunubi wal maasi, kuyadogosha, kuyaona dhambi hili tu dogo tu. Istihana, unaona ni jambo kidogo tu. Adhunubi, madhambi, wal maasi, na maasi. Ukifanya hivyo itakusababishia wewe Kukaa mbali na kheri, utaisogelea shari, na ukisogelea shari maanake ndio unajisogeza katika shimo lako we mwenyewe. Tutaizungumza kidogo hii ya nne, dhaufu tarbiyatu dhatiya, udhaifu wa wewe mwenyewe binafsi kujilea. Wewe mwenyewe unatakiwa ujilee, kama vile unavyomlea mwanao, unavyomwelekeza mwanangu, wewe nenda zako chuoni, nenda zako skuli, kaa swali. Kwa hiyo wewe unamwelekeza mtoto, na maanake na wewe mwenyewe unatakiwa ujielekeze. Na hii ndo raha ya dai ya mlinganiaji, anakuwa kama dobi wanasema. Wakati umekamata nguo unaifua, unaisafisha ile nguo, lakini na mikono yako wewe mwenyewe unufua inatakata. Kwa hiyo vile vile unavyomwelekeza mtoto wako, unavyomwelekeza jirani yako, unamuelekeza yeye, lakini vile vile na nafsi yako unaisafisha. Unaisafisha, na mimi sifanye hivi, nishamwambia huyu asifanye hivi, na mimi sifanye hivi, asifanye hivi, na mimi sifanye. Kwa hiyo utajikuta kuna faida mbili unapotoa na lakini vile vile kwako inajirejea ile faida. Kwa hiyo anasema mwenye kitabu, idha lam yataahadu almuslim nafsuhu birriayati watarbiyati walmujahada, endapo kama mtu hatajishughulisha ndani ya nafsi yake, hajishughulishi kwa nafsi yake, kuitunza nafsi yake, kuilea nafsi yake, kupambana nafsi yake, apambane nafsi yake. Mtu kama hajajizoesha matendo haya, taraja, basi huyu bila shaka atarudi nyuma, atarudi nyuma, hatosonga mbele, hatutamuona tena katika safu za mbele, hatutamuona tena misikitini. Huyo atakaa mbali na wazazi wake, hatafanya tena. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe hajajilea. Wantakasa, na vile vile ataporomoka, ataporomoka ikiwa wewe mwenyewe hujajipambania wewe mwenyewe. Fala budda, basi hapana budi, min saatin yakhlu fiha ma Allahi ta'ala, hapana budi utenge muda wewe mwenyewe binafsi ukae peke yako unong'one na Allah subhanahu wa ta'ala. Unakaa unamlalamikia, unamlilia haja zako peke yako. Unakaa unafikiria madhambi yako, unafikiria udhaifu wako peke yako, unafanya hivyo huku wewe na Mola wako utenge ufanye hivyo vitu ili uwe katika mazingira mazuri. Wayuhasib nafsahu, huku anaendelea kuihisabu nafsi yake, imefanya hili, imefanya hili, imefanya hili, hili si la sawa sawa, hili si la sawa sawa, hili anajihisabu nafsi yake. Wayastaghfirullah wa yatub, na anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na anatubia. Kwa hiyo akisha kujiona pale nimefanya madhaifu fulani, ya Rabbi Allahumma ighfirli adhnaba abdi. Katika hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi, Allah anasema adhnaba abdi dhanban, amefanya makosa mja wangu, fa'alima anna lahu rabba, akatambua mja yule kwamba anaye Mola, yaghfiruhu dhamba, anasamehe madhambi, wa yakhudhu bidhambi, na anaadhibu kwa mtu kufanya madhambi. Faqal, mja huyo akasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ighfir li dhambi, nisamehe madhambi yangu. Na hadithi hii, maneno haya mtu Allah subhanahu wa ta'ala ameyakariri kwa kupitia hadithi hii. Adhnaba abdi dhanban fa'alima anna lahu rabba yaghfiruhu dhanba wa yakhudhu bidhanbi faqala allahumma ghfir li dhanbi, akasema Mwenyezi Mungu samehe. Basi Mwenyezi Mungu kule mwisho anamalizia katika hadithi ile, faghafara, Mwenyezi Mungu humsamehe mtu huyu. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu msamaha na utubie kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wasaatin, na mtu atenge muda, yaqdiha fi tahsili ilmu shar'i, aupitishe katika kupata elimu ya kisheria. Kama hivi kwa dakika chache kaa, sio lazima, si hapa hatuchukui muda mkubwa, muda wetu mchache tu, kama imezidi basi dakika 15, kaa kidogo upate chochote. Fi tahsili ilmu shar'i, katika kuipata elimu ya kisheria, wa taallumihi, na kujifundisha, wa mutalaatihi, na kuitalii, kuwa kuidurusu, wa mudhakaratihi, na kuikariri. Uwe na kariri pale kasema nini, pale limesemwa kadha, anashikamana nalo. Hivi ndivyo tunavyotakiwa Muislamu muumini ujilee. Asema wasaati, na mtu vile vile atenge muda, Limubadaratin fardiyati dawiya, kivyake vyake au kipeke yake atenge muda wa kufanya dawa, kumlingania mwingine. Ehe, bwana wewe unafanya jambo kadhaa hili sina barabara, unatenga muda, unamshtua na mwenzio, hivi unavyokwenda si sawa sawa. Ukifanya hivyo manake ndo unajilea na wewe mwenyewe ili kukaa katika mstari wa usahihi. Wasaatin, na muda vile vile atenge muda mwingine lidhikri llahi taala, wa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, wa tilawati alquran, na kusoma Qurani, hatta yuhafidhu ala iltizamihi, mpaka aweze kuhifadhi namna ya kulazimiana na mambo ya dini yake, mpaka aweze kuhifadhi. Kwa hiyo kama mtu hujaweza kujilea lea mwenyewe, usisubiri wala usije ukadhania kama atatokezea mtu atakulea lea. Ukumbuke kwamba ukianguka sasa hivi unaenda kuhesabiwa peke yako, kama ni thawabu zako wewe, kama ni madhambi yako wewe, sasa hivi ukidondoka. Kwa hiyo manake ujianze wewe mwenyewe kujitengeneza. Kama hujajianza mwenyewe, hakuna mtu atakaye kuonea huruma kama alivyotuonea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hichi kipengele nadhani turidhike na tutosheke kwa hapo tulipofikia. Insha Allah tutakuja kuzungumza kipengele cha tano kesho, Mungu akipenda. Alafu kikimaliza hichi cha tano itakuja sasa ilaji. Hizi ni asbabu, sababu za mtu kuto kusonga mbele baada ya kuwa yeye kishasonga mbele, kishafika kule mbali, lakini mbona sasa hivi anajiona narudi kidogo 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 kidogo, narudi, sipendi dini, sipendi Qur'ani, napenda nikae maskani tu, napenda nikae TVini tu, napenda hivi. Imekuwaje? Na mimi nilikuwa niko mstari wa mbele katika mambo ya khairati. Hizi ndo sababu, na sababu mbele yake kuna ilaji, ponyo. Vipi ujitibu hivi vipengele tulivyovitaja hapa visikutokezee. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al timana hadha timan marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan wa ma'suma wa la tad'a minna wala ma'ana wala fina wala ahadan min ummati Muhammadin shaqiyan wala mahruma. Allahumma alif dhata bainina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhaqa birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.